Waarabu wa Madina na wa Makka ni tofauti. Sawa. Waarabu wa Makka wao ni al-Adnaniyun, na Waarabu wa Madina wao ni al-Qahtaniyun. Ni mataifa, ni Waarabu wa aina mbili tofauti. Wote Waarabu lakini. Sawa. Tukisema al-Qahtaniyun kwa maana wao ni kutokana na min samimi al-Arab, Waarabu wale wenyewe kabisa, al-Arabu al-Ariba au al-Badia, wale Waarabu wa asili wa mwanzo kabisa, al-Arabu al-Ariba. Sawa. Sasa watu wa Yaman, watu wa Madina, Aus na Khazraj wametokea Yemen, kwa wao ni Qahtaniyun, ni kabila kutokana na Waarabu wa Qahtan, Aus na Khazraj. Watu wa Makka Makuraish wao ni Adnaniyun, kwa sababu Quraish inatokana na Adnan, na Adnan inatokana na dhuria ya Ismail, na wao ni al-Arabu al-Musta'rab, Waarabu maridhawa. Sawa. Sababu Ismail asili hakuwa Mwarabu, istaarab, baba yake ni Ibrahim. Sawa. Kwa hiyo Waarabu wa Makka, Makuraishi na wengineo wao ni Adnaniyun. Kwa hiyo hapa aliposema kuwa Waarabu ahlul Yaman, pia wamekusudia watu wa Madina, kwa sababu asili ya watu wa Madina ni Qahtaniyun, na Qahtaniyun wametoka Yaman, ni watu kutoka Yaman. Sawa. Lakini pia pamesema kwamba Hijaz ni sehemu katika Yaman. Hijaz, ardhi ya Hijaz ni Yaman. Kwa hiyo hapa itakuwa ni Yaman na Najd, na katikati kuna Hijaz. Hijaz ni al-Yaman. Kwa hiyo nusra ya Allah itakuja kutoka kwa watu wa Hijaz. Yote haya yamesemwa, na ukiangalia waqi ulivyo, watu wa Madina walinusuru dini ya Allah Jalla wa Ala kwa kiasi kikubwa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada yake.